Kuvamia na kuzua vurugu katika jumba la Chungwa kulikuwa kilele cha masaibu ya Ongoro ambaye alikuwa akiteta kuwa kulikuwa na njama ya kuhakikisha hangewania ubunge Ruaraka, na japo alikana kuwa wafuasi wake ndio walioteka makao makuu ya ODM wakitaka kujua ukweli kuhusu swala hilo, kamati ya nidhamu ya ODM inamlaumu yeye na ili iwe funzo, amezuiliwa kabisa kuwania kiti hicho cha Ruaraka na kuagizwa atafute kwingine.
It was very difficult to move the sitting member of parliament. So we thought it is much easier to request or to direct the Mheshimiwa Ongoro to move to another constituency.
Na si hayo tu, Ongoro amepigwa faini ya shilingi milioni 1. Sasa iwapo kamati simamizi ya chama hicho itashikilia msimamo huu, Kajwang' atasalia pekee kwenye mchujo wa Ruaraka. Mchujo wa ODM ukionekana kama kufa kupona kwenye ngome za upinzani, mkwaruzano kati ya wagombea unatarajiwa, huku baadhi wakiambulia mbinu kadhaa kuhakikisha wametoa cheti cha uteuzi. Katika kinyang'anyiro cha ugavana Busia, wenyeji wakiamkia gazeti hili ghushi ambalo lilikuwa likiashiria kuwa mpinzani wa gavana Sospeter Ojaamong ambaye ni mbunge wa Funyula Paul Otuoma amejiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho na kujiunga na Jubilee. Taarifa hizo zikisambazwa ili kumkosesha kura Otuoma.
We shall not allow that. If we are able to pin that particular maligning of another candidate to our particular candidate, we will take disciplinary action. But as of now, we have only seen it in your reports. We have not received an official report as to that effect.
Kampuni ya Nation Media Group ikijitenga kabisa na nakala hizo ghushi na kusema kuwa haihusiki kabisa na taarifa hizo na kukashifu matumizi ya jina lake katika siasa za wanasiasa. Katika ngome za ODM, cheti cha uteuzi kinachukuliwa kama ushindi katika kinyang'anyiro cha Agosti na ndio sababu ya mikwaruzano hiyo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.
Bila.